Zuri tena la kusema na wewe. Bado Mungu amenituma ujumbe wa kunena na maisha yako. Jamani, haleluya. Jana tukasoma habari za mtumishi wa Mungu Ayubu, ambaye Mungu alijitukuza kwake kwa muda mrefu, miaka mingi. Ayubu akapata mapigo mengi, majanga mazito mazito. Watu wakafikiri hatofikiwa tena na Mungu, lakini kumbe Mungu anajua kurehemu watu wake. Hata kama dunia imekukataa, Mungu yeye atakuhesabia haki, na akikufungulia milango hakuna wa kuifunga. Hata waloge wanavyojua watalogeka wenyewe. Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa. Jamani, haleluya. Habari ya mjini, wana ndugu, ni kuwa na Mungu maishani. Kama hauna Mungu unajidanganya bure. Hata uwe ni mheshimiwa namna gani, hata uwe na cheo namna gani, hata uwe tajiri namna gani, kama maisha yako huna Mungu, 0 jumlisha 0 sawa sawa 0 square. Hakuna lolote, maana huna ulinzi. Bwana atusaidie. Hata uwe rais kama Samia, rais kama hayati Magufuli, utalindwa na askari, utalindwa na askari. Ila wale askari hawatalinda roho yako, watalinda nyumba yako, ndiyo mwisho. Ila roho yako haitalindwa na wao. Ila ukiokoka unalindwa na malaika wa Bwana, unalindwa na malaika wa Bwana. Jamani, haleluya. Heri kuchagua jina la Yesu. Ngoja nikupe ushuhuda. Wiki jana tu tulikuwa pale Ukonga Magereza, Dar es Salaam, tunahubiri Injili. Wakati tunahubiri, akatokea mtu mmoja mbaya, akaja na kigari chake, akajifanya tajiri, akajifanya ye nunda kuliko walokole. Akawajia hawa promover, akawaambiaje? Nyinyi mnajifanya kila siku mnatutukana sana nyie. Nyinyi kila siku injili ni wachawi tu, ni manabii wa uongo, ni mafuta tu. Sasa leo finali. Sasa rafiki yetu mchungaji Eric, yeye kidogo ni gusa unate shika uvimbe, ni bendera chuma, mlingoti chuma. Akamwambia, bana, usitutishe bana, fanya unachojua, lakini wewe kama una nguvu za giza, sisi tuna nguvu ya Mungu. Yule jamaa akamwambiaje? Na huyo Katekela anayehubiri mnayemfatafata, leo tutamkomesha. Promover wakajua ni masiala. Baada tu ya mkutano wanaondoka tu, jamaa nyuma anafata, anakuja kushangaa, akaenda akaikosa gari ya promover, akamkosa mchungaji Katekela, akasimamisha mtu mwingine, akachukua bunduki, mshushe Katekela, mshushe Katekela. Anashuka, yuko wapi sasa? Anamtafuta Katekela, kumbe Bwana amekipiga upofu. Gari yetu ikapita na nyingine ikapita, chenye kikatweka nyingine. Tunabaki tunapewa habari kwamba yule mwamba amekamata pale watu, lakini mwisho kaumbuka mwenyewe. Matokeo yake mipango ya mauaji ikafeli pale. Leo watoto wa Mgalilaya, bendera chuma, mlingoti chuma. Kama sio Bwana, yule angetuua, yule angetuua. Haya, siku nyingine tena nikawa nimeenda kule nyumbani kwangu Geita. Ni Mungu Roho Mtakatifu tu akaniambia, simu yako, simu zetu sisi hizi za kufukuza shida hizi, unajua hii simu ni nzuri, hii simu ni nzuri lakini ni mbaya. Ubaya wake ni hivi, ukiseti email yako ukajiingiza kujiunga na Facebook, Instagram, Twitter, nini haya ma WhatsApp, alafu ukawacha data on, usizim, hata ukitoa line hii simu ukiwa nayo Kuna uwezekano ukakamatwa hata uwe wapi, watajua huyu yuko Matimira, yuko kanisani. Hata kama uko chumbani watajua yuko chumbani, maana hii simu itawaambia. Sasa mimi nikawa na simu yangu, wakati naichezea chezea ikazima chaji, nikaenda kanisani nikaiboost tena. Ni watu wananipigia sana, nataka kuwaombea. Kama Roho wa Bwana akaniambia iache simu chaji kanisani, wewe nenda katulie ofisini. Nikaiacha simu chaji, nikaenda ofisini kwangu nikatulia. Kumbe Mungu ni mwema. Kuna maharamia majambazi 9, yote yana bunduki, yananisearch kwenye GPS, yanafuatilia hii simu kwamba yakiiona hii yatanikamata mimi, yataniua, alafu yataondoka. Na iacha kanisani, mimi naenda ofisini. Yaani ofisi iko kama hii nyumba, kanisa kama hili. Dakika 5 tu nyingi, nikashtuka gari mbili hizo zinafika eneo la kanisa. Majamaa wamevaa black mask, alafu wamevaa ile kinani kile cha kukinga sura, wamevaa masweta na masuruale, yani haonekani, na hadi mikono ina gloves. Wote wana mashine. Wakazingira kanisa. Mmoja akapiga, akaambiwa sukuma mlango, akapushi mlango ti. Wananzengo pale majirani wanacheki ile ngoma, wanajificha, wanapiga simu polisi, kuna nini? Kucheki magari, usajili wake sio wa serikali, ni usajili wa mtu binafsi. Majamaa yanapush. Nikasikia watu wanasema, ye Mungu wangu, mchungaji, mchungaji. Mimi nanyuka hivi sasa niangalie dirishani kuna nini, kucheki hivi, ehehe, mashine. Nikashusha kichwa hapo mwanangu, nikaanza kujuguma. Wakati najuguma, majamaa yakaingia mpaka kanisani, yanatafuta Katekela, hayanioni. Yakakuta simu, yakatoka, yakaangalia rada zao, yakajua kwangu, yakaenda mpaka nyumbani kwangu, yanatafuta mke wangu, hayakumuona. Yakakaona katoto kangu ka Emanueli, yakakaangalia sura kama ya Katekela, yakakapotezea, yakarudi, yakapiga miguu yake chini na masaluti, yakapanda gari, yakasema tutampata tu. Yakawasha gari, yakaondoka. Watu majirani ya kanisa wanapiga kelele, wanajua Katekela ametekwa, mchungaji ametekwa, mchungaji. Dakika 0 wanaona mtoto wa Mgalilaya. Natoka ofisini huku nasema, ni nani awezaye kushindana na Bwana aliyemwaga damu yake msalabani? Wale watu wanakuja wanalia, baba umepona, hawakukupiga? Nikasema hayakuniona. Halo, msaada unaotulinda sisi ni Mungu. Yaani mimi kuna watu wao wananishauri, wanasema Katekela, vile ulivyo na vita kubwa na injili yako, tafuta mabodyguard. Namwachia Gwajima mbunge au mabodyguard, sio mimi. Sio mimi. Mimi najikubali, bendera chuma, mlingoti chuma. Ninalindwa na malaika wa Bwana. Nina mabrigedia meja jenerali. Malaika wa Bwana wamesheheni silaha, ulinzi kutoka serikali ya mbinguni. Na sio mbinguni tu, hata serikali ya Tanzania iko vizuri. Hatuogopi chochote. Shetani atapigwa, wachawi watapigwa, injili itahubiriwa. Unapenda niseme? Mwambie mwenzako habari ya mjini kuwa na Yesu. Acha kucheza na vitu vingine, baki na Yesu. Wengine wakimeza majini, wewe meza Yesu. Wengine wakimeza hirizi, wewe meza. Piga kelele, sema Yesu. Amen. Hatuna hirizi ya kutulinda.
Hata tukilala ni usingizi wa form 6, ni baraka. Hatutishwi na chochote. Mtu mzima hatishiwi nyau. Wachawi wote ni nyangarakata, ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya. Si lolote, si chochote. Sisi tunalindwa na Bwana. Sisi tunatetewa na Bwana. Tunasaidiwa na Bwana. Roga unavyojua utarogeka mwenyewe. Jamani, haleluya! Wanaompenda Yesu inua mikono juu. Makofi nisikie na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nisikilize, nataka nilisome hili neno. Lakini kabla nisome kuna kitu Bwana nikiseme tu. Unajua wainjilisti huwa hatufichagi mambo. Amen. Naomba nionye wanakwaya. Wanakwaya, Bwana sifiwe. Naomba nitoe mfano. Sawa? Mimi Katekela nilikuwaga mchawi kabla sijaokoka. Nilikuwaga mganga wa kienyeji, gwiji, chifu Afrika Mashariki na Kati, na kiongozi mkuu wa chama cha Wageregere. Nilikuwa nikitembea nina msafara wa kwangu na mabodigadi, maana nilikuwa bosi wa chama cha wachawi. Ndege yangu ilikuwa inaongozwa na wachawi 6 ambao mimi ndio kiongozi, Master Tens. Sasa baadaye tena mimi nilikuwa mwanachama wa Freemason International Club, Secret Society da Kienja White Craft. Lakini Bwana ameshanisaidia leo nimeokoka. Mwambie mwenzako sikiliza vizuri. Kuna kasumba moja wanakwaya mnafanya. Ile kasumba msipoiangalia mtamkosea Yesu. Mtaimba kisanii, mtaachana na mbingu. Sikiliza, sikiliza. Hivi mfano mimi Amiel Katekela, eti leo nije nimevaa kaputura ile tunaita boxer, eti nimeivaa hapa na singlet, alafu hirizi niweke hapa hapa, hirizi nijichole, sio unyagu, sio unyagu, sio kishegu, nijichole hata masizi tu, nijichole masizi hapa, nichore na chaki tu hapa, nichukue hata piko tu nijiongeze kichwani, nichukue tu na nini ile nasema lip shine, lipstick ile ya damu ya kuku, nijiwekee mdomoni hapa, alafu nije na sura nafanya na macho hivi, nisimame hapa na Biblia niseme oh haleluya. Mtaokoka? Mtaokoka? Mtasema Katekela amerudi wapi? Umeona eh? Umeona eh? Au nilikuwa mwanachama wa Freemason, nije hapa na kanzu ya Freemason na kofia lake, nije na panga la kafara, nije na kajeneza kadogo na fimbo yangu ya chifu na ndo nije na staili zangu, alafu nifike hapa niinue ile fimbo na Biblia niseme haleluya. Mtaokoka? Kwa nini? Kwa nini? Nitakuwa ninafanana tena na nani? Ninafanana na nani? Freemason. Ninafanana na nani? Na mchawi. Wakati nilishafanyaje? Naomba niwaonye waimbaji. Uimbaji huo nimeuona hapa leo. Mwimbaji amekuja hapa, ameshika sigara, amevaa bobu male na nyingine kaweka sikioni, alafu unaimba njoo kwa Bwana Yesu. Kwa Bwana Yesu hakuna sigara, mkome kwa jina la Yesu. Kwa Bwana Yesu hakuna sigara. Wazee, kama mtayafumbia haya mimi naondoka.
Haraka sana, yani sitaki. Yaani mkinialika Katekela sitaki hivi. Najua nilikotoka, na mkivuruga kidogo naweza mimi nikapata madhara makubwa kuliko nyie, maana nayajua yanayoshindana hapa. Bwana asifiwe. Kuna wanakwaya wengine unakuta wanachukua manyoya ya kuku mnaweka kwenye nywele, mnavaa nguo kaniki za Kisukuma, mnafunga rubega na yale manyanganyanga ya kiganga yale marefu yale mnafunga humu shingoni, mnachukua na limkia la mnyama, mnajifanya waganga, mnakuja kuimba mkutanoni. Nikikuona mimi na kufukuza na fimbo. Si tumeshaokoka? Wewe unamuigaje mganga afu uje uimbie Mungu? Hapana bwana, mimi sikubali. Sikubali. Jamani, bora uchukie kanisa lisiporudi kwenye huu msingi wa rohoni wa Mungu, tutajikuta tunafanya usanii, mbinguni hatwendi. Mashetani yatatumaliza. Bwana atusaidie. Waimbaji kwazikeni. Ila leo ni Jumamosi, kesho kwanza namaliza mkutano, Jumatatu mapema na sepa. Mtabaki mmevimba, mimi nimeenda, ila vidonge vyenu nimewapa. Jamani, haleluya. Ni sawasawa na mwanaume kusuka nywele. Yaani mimi kwanza hata kanisani kwangu, hata kama tunahubiri injili ni kwa watu wote, uje mwanaume umesuka nywele, kama una nguvu nitajipima na wewe hata teke. Nikiona umekaza na kufukuza na polisi, utoke kabisa kwangu. Kwa nini? Mungu ni mtakatifu na Mungu anataka ibada. Sisi tunafata sheria ya Mungu, Mungu hafati sheria yetu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Siku moja alikuja askari mmoja trafiki kanisani kwangu. Alipofika tu mlangoni nikamwambia, afande, please, unaingia ni askari tunajua, ila mlango si huo, vua kofia. Kofia hiyo ni heshima. Mungu haheshimu mtu, ila sote tunamheshimu Mungu. Weka kofia chini. Kama wewe ni soja, tusubiri kituoni, ila hapa ni kwa Bwana. Yule bwana kwa kuwa alikuwa anamjua Mungu akasema asante mchungaji. Akakitoa, akakishika mkononi, akaingia kanisani. Tukampa nafasi akahutubia wananchi, akatushukuru. Alivyotoka nje akakirudisha kichwani, akaondoka. Nikamwambia ukikwazika Mungu atakukwazurua huko huko kituoni, ila hapa na penye pana sheria zake. Umeneja ni kazini kwako, ila hapa ni kwa Bwana. Hapa kiongozi mkuu ni Yesu Kristo na mwenzake ni Roho Mtakatifu. Sisi wengine ni revo ya chini. Msipotusikiliza mtajijua. Si bora tuwaambie ukweli, tukufunike kwenye mgongo wa chupa ukafe vibaya. Mimi nimetumwa niwaambie watu kurudi kwa Yesu kumekaribia, sio nikuache na hayo manyangarakata. Kama wewe huna nguo, whatever in case, njoo hivyo hivyo ulivyo, ila sio univalie nguo ya mganga. Amen. Tulishapona, tulishatoka huko, msiturudishe. Amen. Amen. Hata kama unashuti video, acheni kuharibu jina la Yesu. Eti kisa wimbo ni unaendana na makilikili ndio uvae nyangarakata za kiganga. Hakuna. Yani mimi hata kanisani kwangu nilishaonya, hata waimbaji, nina waimbaji wengi ninawalea kiroho, nilishawaambia ukianzisha hivyo, tangu unapofanya hivyo, mimi najiondoa. Sitakuwa baba wako wa kiroho, sitakuombea chochote na kuacha kimya kimya, maana najua utaroga uje ufe na mimi. Siko tayari tufe pamoja. Jamani, amina. Huu ni msimamo ambao tunaufata kwa kuwa tumeamua kumfuata nani? Yesu.
Na Paulo alisema nifuateni mimi kama nilivyomfuata Kristo. Na sio hivyo tu, iweni safi nje na ndani, rohoni na mavazi yetu. Kwani mimi ngoja niwaambie tu kweli wa Tanzania, si tunasemana kweli? Hivi mimi nikivaa katakei hapa, katakei, kwani siwezi? Kwanza ni kijana, hata nywele nyekundu na nyeupe hazijaja, ndevu zenyewe bado za kuokoteza. Mwanangu, umri wenyewe wa maandamano huu sio mrefu sana, sio mfupi sana. Ukiniweka kwenye gari nasimama juu, hata kichwa kigongi pale, na ukinikalisha naweza nikakaa na miguu ikaelea, hamna shida. Bado kijana yanki kabisa. Ukinipiga mchaka mchaka naweza, tembea kichurachura naweza, kibatabata naweza, kwa namna yoyote tunaenda, bado damu changa hii, naelewa mazingira. Sasa hivi kweli wacha Mungu, nikiweka hiki mfukoni hapa hivi, tunaita ulimi wa mbwa, hafu nishushe katakei ya hapa, nianze kuja, oya haleluya, Yesu amesema anawataka watu wake. Oya vipi, okoka basi. Utaokoka? Eh? Utasema tumehubiriwa na nani? Muhuni eti? Sasa kama sisi wahubiri mnatuita wahuni, mbona waimbaji mnawasikiliza sasa? Halo, kwenye mikutano ya Katekela hivi vitu sitaki. Nataka tumheshimu Mungu. Na zamani hizi ni zamani ambazo ziko mwishoni. Jamani, Yesu anarudi. Jamani, Yesu anarudi. Naomba tusifanye kazi ya hasara. Mimi siko tayari unipende. Kwanza Mungu ananipenda sana. Pili, siko tayari unipende wala unisifu. Alishanipenda mama, inatosha. Hata nikifa mama ndo atalia zaidi. Wewe utakuja kuhani, nikizikwa tu imeenda hiyo. Lakini Mungu akanipendelea zaidi, akanichagulia mwanamke. Nikapata kamke kaana, nikakaoa, nikakaweka ndani, kana Emanueli wangu. Sina haja ya mwanamke mwingine. Kwa hiyo heshima tunayoitafuta sasa ni moja. Heshima yenyewe Mungu awe pamoja na sisi. Nisipoyakemea haya jukwaani, sina mahali pengine pa kukemea. Na Mungu awabariki waimbaji kwa kuwa mmefanya maigizo hayo, na mimi nipo ili iwe fundisho kwa wengine wote. Mkikwazika siwaombi msamaha ng'o. Subirini Yesu awaombe, sio mimi Katekela. Bwana asifiwe. Hebu mwangalie mwenzako, mpe pole, mwambie aise, acha kukasirika magosha jamani. Jamani, hii ilikuwa ni injili tu ya Katekela. Jamani, amina. Lakini maneno hayo yameandikwa hata kwenye Biblia. Amen. Maana kama tusipokazana tuliookoka, hata wale tunaotaka waokoke wataokoka wawe kama sisi. Hawataokoka, watakuwa wapagani kanisani. Bwana atusaidie. Ubarikiwe sana. Nataka nisome neno la Mungu kwa ufupi. Amen. Amen. Nataka nisome hili andiko katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 ule mstari wa 12. Biblia takatifu inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila aupendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kushuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi ndiye niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Bwana Yesu libariki neno hili. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya maneno tumeyasoma, aliyeyasema amejitambulisha, si ndio? Amesema yeye nani? Yeye nani? Yeye Yesu. Hebu sema yeye Yesu. Mwambie mwenzako yeye Yesu amemtuma malaika wake kuja kutushuhudia. Malaika wa Bwana amelituma neno lake leo. Ndio wameandaa mkutano huu wa hapa Matimila. Wakamtoa Katekela Geita, wakamtoa Six wapi, tumekutana hapa kwenu, tunawaeleza habari hizi. Jamani, haleluya. Yesu asema hivi, anakuja haraka. Mwambie mwenzako Yesu anakuja haraka. Anakuja haraka Yesu. Anakuja. Anakuja Yesu. Anakuja kutulipa. Kila mtu anaenda kulipwa sawa sawa na kazi zake zilivyo, maisha yake yalivyo, maisha yake yalivyo. Kama ni mtenda dhambi atalipwa, kama ni mcha Mungu atalipwa. Yesu anakuja. Unapenda niseme? Tangu tunazaliwa tumekuwa tunaambiwa habari Yesu anakuja, lakini mpaka baba zetu wanazeheka hajaarja, si ndio? Nisikilize hivi, Mungu siku zote hakawii kutimiza ahadi yake, wala hawahi, kwa sababu watu wote amewatangazia neema na matengenezo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mimi huwa nasema hivi, kuna mtu alitabiri akasema Yesu anakuja mwaka 2000. Kama Yesu angekuja mwaka 2000, yamkini mimi nisingeenda mbinguni, maana wakati ule nilikuwa mwenye dhambi. Unaona eh? Bwana asifiwe. Wengine wakasema anakuja 2009. Kama angekuja 2009, ohoho, nilikuwa kuzimu. Nisikuwa duniani, nilikuwa kuzimu. Haya. Wengine wakasema atakuja 2011. Ye. Hapo sasa nilikuwa ndo master, chief na brotherhood, rescue see more Yoroko, never messing casino. Wakasema atakuja 2015. Wakati 2015 nilikuwa bado sijaanza kuhubiri, niko chini ya mikono ya wachungaji. Namshukuru kwa kuchelewa kidogo ili na mimi nimeokoka na ninahubiri Injili. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikwambie maneno haya. Unapenda niseme? Hii ni bahati. Tuko mwishoni. Tunaishi dakika za mwisho za bahati. Jamani, sio uongo maneno haya. Yesu alisema anakuja, ni kweli anakuja. Na ikiwa anakuja, iko njia mbili. Njia ya kwanza, anakuja kuchukua watu waliookoka. Watu waliofanyaje? Hebu muulize mwenzako, umeokoka? Yesu haji kuchukua wenye dini. Mnanielewa? Haji kuchukua wenye dini. Mimi ninashangaa leo hii watu wanahangaika na madhehebu, wanahukumiana kwenye madini. Hili dini haliendi mbinguni, Hili dini ndio linaenda mbinguni, huyu haendi mbinguni, huyu anaenda mbinguni. Wewe, Yesu haangalii hivyo. Nyankarakata. Yesu anaangalia mtu aliyekubali kuokoka. Ndio maana maneno haya amesema, heri wao wazifunguao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima. Wanaofua nguo maana yake ni wanaojitakasa, wanaoacha dhambi, wanaoacha uzinzi, wanaoacha ulevi, wanaoacha uongo, wanaoacha wizi, wanaoacha ujambazi na kusarenda maisha na kusema Bwana nisaidie. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Okoka, dini isikudanganye. Kama hautaokoka utatushindikiza, utabaki na dini yako, sisi tunaenda mbinguni. Sikiliza, ngoja nikushuhudie leo. Unapenda niseme? Mimi nilikuwa mwanachama mmojawapo wa ibada za shetani. Lusifa huyu mnayeita shetani, Lusifa, si mnamsoma hata kwenye maandiko. Mimi nimewahi kumuona, sio mara moja, mara tatu, sio ndotoni, live hivi, sio tu live, na kazi zake nimefanya. Sasa nisikilize, nikudokeze hili neno. Wakati tuko kwenye vikao, unaona, ngoja nikwambie, kuna ugonjwa ulitokea Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo na Rwanda na Burundi. Ule ugonjwa ulikuwa unaitwa mafua ya ndege. Wangapi mmewahi kuusikia? Ule ugonjwa sisi ndio tulioutengeneza. Sisi. Na sisi ndio tuliouleta duniani. Sisi ndio tuliousambaza Afrika Mashariki na Kati kote. Na wengi waliambiwa usile kuku, kuku ina magonjwa. Ule ugonjwa haukuletwa na kuku. Mimi nakataa kwa sababu hadi zana zilizotumika nazijua. Ule ugonjwa ulisambazwa kwenye visima, kwenye mabwawa, kwenye mito, ziwani, baharini, kwa kuwa hapo ndipo pana uhai wa mwanadamu. Saa 11 alfajiri mtu yuko kisimani anachota maji, mwingine anachukua maji anaoga, mwingine anavua samaki, na hiyo hiyo samaki ina magonjwa tayari. Waliokula samaki walipatwa, waliokunywa maji walipatwa, waliooga walipatwa. Lakini kwa njia ya hewa tulitumia ndege aina mbili tu. Sisi Kigoma tunaita kihugugu, kihugugu na kihuna. Ndege wawili tu ndo tuliwatumia, sio kuku. Wale ndege tuliwanuiza wao, kazi yao wakawa wanausambaza kwa njia ya hewa, na waliusambaza kwa kuwa wana ACD kubwa kuliko ndege wengine. Bwana atusaidie. Ugonjwa wa bonde la ufa, hata wataalamu waliougundua eti unaitwa bonde la ufa, waulize unaeneaje, hawajui. Sisi ndio tuliuleta. Kuuleta kwetu hayo magonjwa ni mipango ya kuzimu. Kwa sababu hii, kila tunapokaa vikao vya kiinternational, agenda zetu tunaambiwa hivi, bado sekunde 5 za kiroho dunia hii itaondolewa, na bado sekunde chache katikati za kiroho zisizojulikana, adui yetu mkubwa Yesu atakuja achukue watu wake, yaani kanisa. Zile damu zinazotokana na watu wanaokufa kwa hayo magonjwa tunaziita kafara ya Habili. Hiyo ndiyo inayosapoti vikao na agenda zetu. Kuna hili janga limetokea juzi 2019, linaitwa coronavirus.
au COVID-19. Wewe umeiita leo, umesikia leo, ile inaitwa Buriana Head Dragon Olufani Kamoria. Ili neno corona ni kodi namba satanisti, Lucifer fokale satanajia, arikaria repti sarikatanasi, freureti na nebirosie. Sio ugonjwa, ni janga. Kwa nini ni janga? Ni hatima ya ufu kutoka Buriana Head Dragon, ambayo mpango wa kuzimu ulipanga na kuagiza wafe watu robo ya dunia. Ngojeni niwafumbue, naongea huku kijijini, lakini dunia inanisikiliza. Leo hii kumetokea vita mbaya ambayo ni ya nchi ya Ukraine pamoja na Urusi, vikatikisa uchumi wa dunia, ukapanda ghafla, mafuta yakapanda, vitu vikapanda. Ukiuliza sababu, vita ya Ukraine na Urusi. Hiyo hiyo kilichosababisha vita ya Urusi, hicho hicho ndicho kimesababisha vita ya Palestina na Israeli leo. Acheni tu kusikiliza watu wanaosema oh, ni mipaka, mipaka tu, free Palestina, free. Hawajaanzaga vita hiyo leo. Tangu Biblia imewaandika hawa, someni kitabu cha Waamuzi, walianza kusuguana kule, na hapo kwenye ile vita ndipo akaanza kutokea shujaa aliyeitwa Gideon. Hawa watu wa Gaza, wa Palestina, ndio walikusanya Wamidiani wengi wengi, wakatawala pale, wakaihusuru Israeli. Hayajaanza leo, lakini mapigano yaliyoko hapa yanatengeneza kitu hiki, dora. Unanielewa? Dora, New World Order, serikali moja ya dunia. Ngojeni niwaambie, mi niko hapa Tanzania na niko hapa Matimira, ni Matimira. Lakini waulizeni walioko Dar es Salaam, walioko Kenya, walioko nchi za nje, watakwambia hii vita mpaka hapa imeshagawanya mataifa. Dunia nzima imeshagawanyika tayari. Kuna mataifa ikiwemo na Afrika, nchi nyingi za Afrika zimeshaungana na Urusi, zinaunga mkono Palestina. Wakati huo huo Marekani na nchi nyingi za Ulaya walishaungana nao, wanaunga mkono Israeli. Ile vita, nisikilize, wanaenda kutokea kiongozi mmoja atakayesimamia upande wa madhehebu. Huyo atatokana na wazungu. Na kuna mtu mmoja atatokea, yeye atakuwa kiongozi wa taifa, ndiye atapeleka hoja kwamba dunia ijiorganize ili utengeneze nguvu na umoja wa kukomesha vita, ikiwa ni maridhiano ya amani. Ule umoja utakapotengenezwa, mtashangaa hela itakuja kuungana. Hapatakuwa cha euro wala dola wala shilingi wala rendi wala kwacha wala nini wala faranga, patakuwa ni hela hii dunia yote. Siku si nyingi kufikia 2033. Hii ni mipango. Mimi nimeokoka Katekela, ila nimeacha agenda 19. Kuzimu imesuka. Lengo la hii corona ilikuwa ni kuua watu robo ya dunia, lakini kufanya akili za watu wote duniani ziwe za aina hii, ili kupingana na Yesu kuja kuchukua kanisa. Na ndio maana leo vizuri naongea hapa na mheshimiwa diwani yupo. Tunashukuru hili janga lilishaga pita huko nyuma. Tunashukuru. Si mmechanja chanjo ya corona? Si mmechanja? Ngojeni niwaambie, matabibu hata hapa sijui kama nesi yupo au daktari.
Sheria ya chanjo ya corona inasemaje? Inasema hivi, unachanja chanjo ya corona Johnson Johnson, lakini angalizo, usimsogelee mtu nje ya mita 1. Yaani pamoja na chanjo, kaa distance ya 1 meter. Wanakuambia usishikane mikono wakati huyu ana chanjo, huyu ana chanjo, kwamba bado inawezekana kuambukizwa. Sasa chanjo ni nini? Chanjo si kinga, kizuizi cha maambukizi. Sasa wewe unachanjwa alafu unaambiwa usimsogelee, utaambukizwa. Umechanja nini? Hiyo chanjo mtuchukie bure tu, ila hata tuseme huu kweli. Hii inaitwa anti-don't chepa, na ni chepa satanist na satanike. Haijaishia hapa. Corona inaonekana imeisha, ila si mna certificate of COVID? Si mnazo? Huko baadaye, huko tunaenda, mtakuja kuniambia. Sitabiri, mimi sio nabii, ila haya mambo nayajua. Sio tu nayajua kwa kusikia. Kwanza sina muda wa kusoma vitabu na kugugo, ila akili yangu nina kumbukumbu zote. Nikiwa member kikao namba AD 111333777 ADW, agenda tuliyoifanyia Western Kilimanjaro mwaka 2012 Desemba 31, ndio tumepitisha haya. Kikombe cha Loliondo kile cha babu wa Loliondo, kile kikombe sisi ndo tulikileta. Sio Mungu alimuotesha yule mzee Ambilikile, hapana, ni sisi. Ndio ujue shetani alivyo. Tuliyafanya yale kwa sababu tulipewa command na agizo la ashiki kwamba dunia inakwenda kufungwa. Watu wote walio na Yesu wanaenda kuondoka. Tuliyafanya haya kwa nguvu ili kuzuia Yesu akija asikute mtu hata huyu wa kwenda naye mbinguni. Mpango wa kishetani ni huu, kufumba na kufumbua ulimwengu wote tuutumbukize hai kuzimu. Sio haya machafuko tu ya dunia. Hapa naongea juu juu, ni mazito. Najua nikiongea kuna watu hawatalala. Kuna watu hawatalala. Kila sekta unayoiona duniani kuna sekta yake imejipanga kuzimu. Yaani hata daktari, kuna hadi wizara ya damu ambayo Tanzania na penye sipo. Kuna wizara ya damu ambayo yenyewe damu ina damu aina tatu. Ina damu changa, ina damu fibrinogen, ina damu chafu. Ambapo damu chafu ni mafuta ya ndege za kichawi na gari za kishetani. Lakini damu changa wanakunywa wachawi. Fibrinogen wanakunywa machifu. Ni idara zipo na wameshajipanga, yakitokea maajali duniani ile idara inakuja kuchukua. Kuna idara ya nishati ya umeme. Unavyosikia mara sijui Kariakoo imeungua, sijui roli imepata ajali, imeungua moto. Kuna idara ya nishati ambayo inafanya kazi ya kulipua, natengeneza shoti tu kwenye umeme wetu huu huu. Zimejipanga, ni idara waabudu shetani, sio hizi idara za hapa duniani. Sisi hapa hatuoni, ila yaliyojificha huko ni mazito. Kuna idara ya afya, kuna majeshi mengi kule, na silaha zilizoko kule ni zaidi ya za huku. Maana kule kuzimu kuna silaha ambayo tulikuwa tukiitumia, tukikutupia unaweza kuugua saa 1, saa 2 umekufa, saa 3 umeoza, saa 4 unanuka.
Na kufikia jioni ulishanenepa kama kiboko, hadi wa kukuzika hayupo, na umekuwa mzito hadi yani watu 10 hawakubebi. Ni silaha tu, inaitwa kombe kombe komba la unyago. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Yote haya tumeambiwa kwa sababu kuzimu inajua Yesu anakuja. Bwana amemuokoa Katekela ili nije nikueleze haya. Huu sio muda wa kucheza. Huu sio muda wa kurogana. Huu sio muda wa kuhangaishana akili. Huu ni muda wa kumrudia Mungu wetu. Haya mabaya ni kweli yapo, lakini waliookoka hayatatupata. Biblia hii imeshasema ile siri ya kuasi sasa inatenda kazi, lakini azuiaye bado yupo, haitatenda mpaka atakapoondolewa. Sikiliza, that new world order, hiyo umoja wa dunia, serikali moja, dola moja, itakapotimilika, yamkini tuliookoka tutakuwa mbinguni. Tutakuwa mbinguni. Kama hujaokoka utaenda wapi? Sikiliza nikuibie siri ya mwisho. Usijione ni mzima hivyo ulivyo. Unalindwa na watu waliookoka. Yaani hapa lazima tuelewane, uwe shehe, uwe witchcraft, uwe witch doctor, uwe padili, uwe nani, kama huna Yesu, ukiona wewe ni mzima, ujue unalindwa na watu waliookoka wenye Yesu. Kama huamini, siku moja utaamini. Maana saa tusiyoijua Yesu anakuja. Akija kanisa linaondoka. Kanisa linaondoka. Likiondoka kanisa, hey, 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 Abaddon na Apollyon wanafunguliwa. Kuzimu inakuja duniani. Hautatoboa, hautashinda. Ngoja nikuibie siri hii. Kuzimu unayoisikia sio hiyo tu walioko wafu, sio hiyo. Hiyo ni cha mtoto, hiyo inaitwa Hadataratarose. Kuna kuzimu nzito inaitwa Hieta Gadeniar. Huko kuna enzi ya Lucifer. Yuko mkuu wa vita, jina lake Apollyon. Yeye amekaa motoni, amefungwa minyororo ya moto, ana hasira. Hasira yake kwenye agenda za kishetani, anaongea hivi: nipate hata sekunde moja nikawateketeze duniani binadamu wote wenye Mungu wa hai. Anapokosa ile nafasi anaunguruma. Akiunguruma, ho! Duniani ni haya mavolkano, ni haya matetemeko, mavimbunga, haya masunami. Anayeyasababisha haya yuko kwenye kifungo kuzimu, Hieta Gadeniar. Sasa nashangaa maandiko haya yanasema kanisa likiondoka atafunguliwa atoke kule, atoke kule aje hapa duniani. Hebu nataka nikuulize, wewe utakuwa wapi? Mwanadamu, unakataa kuokoka saizi, unakataa kuokoka saizi, utakuwa wapi wewe? Utakuwa wapi wewe? Acha kudanganya eti nitaokoka kwa damu yangu. Ikiwa saizi malaria inakukandamiza unamkataa Yesu, hautaokoka kwa damu. Hii ndio nafasi ya kuokoka. Hii ndio maana mimi nakwambia hivi, afadhali mimi nichinjwe kuliko nimwache Yesu, kuliko nibaki. Heri nikose vyote. Nilishawaambia hata watu fulani walinitishia wakasema, kama hautamwacha Yesu tutaua mke wako. Nikasema bebeni. Wakasema tutaua watoto. Nikasema bebeni. Wakasema tutakunyang'anya hata hela zako. Nikasema chukueni.
Wakasema na gari tunachukua, nikasema chukueni, ninyang'anyeni vyote, ninabaki na Yesu. Yesu ni kila kitu. Maana ninajua nikimpoteza Yesu, haya maisha si kitu. Si kitu. Pastor, haya maisha kama huna Yesu si kitu baba. Si kitu. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu Mtanzania. Asikudanganye mtu. Waacheni wanaopiga makelele. Hao wanaosema bora ufe tajiri ukae miaka michache duniani. Wewe, asikudanganye mtu, asikudanganye. Wanalia na wao wanatamani kuokoka. Mimi nilikuwa kuzimu, wapo wengine tulikuwa nao hapa duniani. Saizi mnajua walishakufa, lakini tuliwahamisha, wanaishi kuzimu. Kule waliko mpaka dakika hii wanaomba wapate dakika hii ya kuja duniani waokoke. Afu wewe unalilia tu ushirikina tu, umaraya maraya tu, wizi wizi tu, uongo uongo tu, unadanganywa danganywa na madini. Hizi dini wakati mwingine ni kitega uchumi. Kisikudanganye. Ndani ya dini mtafute Yesu. Mtafute Yesu wa kweli. Tafuta Yesu. Tafuta Yesu. Okoka kikweli. Hii dunia hii inapita, hii inapita. Nataka nikwambie, Yesu akasema, tazama naja upesi, na ujira wangu upo pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ninaogopa sana kwa sababu ninahisi yamkini hata mwaka huu Yesu akaja. Naogopa kwa sababu alisema mwenyewe kwa kinywa kwamba kesheni, maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Mimi Katekela ninalo neno hili la kujivunia. Neno hili, neno lenyewe ni nimeokoka. Hata nikifa, I trust that I have one hope. I'm going to heaven. Hey, I will receive my Savior from Jesus Christ. Say, bora vitu vyote vipite, niende mbinguni. Wasikwambie mtu eti tutatafuta pesa, kwamba nipate pesa kwanza ndio niokoke. Mwanangu, hautazipata. Dunia ilivyokaa hauijui. Hautazipata bila Mungu. Hata kama ulibahatisha bila Mungu, ningekewa. Hii ni nafasi yako ya mwisho nzuri. Yesu alisema, njooni kwangu nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hii ni siri fupi tu, fupi tu ya yale yanayoendelea. Yale yanayoendelea. Nikisema nikueleze kila yanayoendelea, utaogopa hata kulala leo. Mimi huwa kuna wakati hata nikiamka nachungulia. Hata leo niliamka saa 9, saa 10, nikafungua dirisha haraka sana niangalie, maana niliona kulikuwa kunaimba wimbo wa kuabudu chumbani kwangu. Nikasikia mtu anaimba parapanda Italia, parapanda, na parapanda zinalia, nikajua nimebaki. Nilivyoamka nilijikuta hadi nabanwa na haja kubwa, nikijua nimebaki. Fungua dirisha na cheki hivi, naona anga jeupe, nikasema baba wewe na heze ndasika yeye wakamwimani ransize, Mungu wangu saidia. Nikafanya haraka haraka kuingia chooni hivi, naangalia, nafungulia maji yanatoka. Nikasema oh, hapa bado duniani, Mungu nisamehe tu, lakini ila usiniache, bora nifanye, yani bora Mungu kama najua nitabaki, Mungu nisaidie, bora unichukue kabla pale ile saa ya mimi kukosea, Mungu nisaidie, maana najua nikibaki ni kubaya. Simama juu, simama, simama. Nataka nikwambie, wakati wa wokovu ni huu, wakati wa wokovu ni sasa. Siku ya wokovu ni hii. Siko na muda wa kuhubiri dini ya mtu, niko na muda tu wa kumsema Yesu hapa. Maana huyu Yesu najua kama tukimkosa Kama tukimkosa Yesu hatutatoboa, hatutatoboa, hatutatoboa. Hii ni nafasi ya pekee ya kumtaka Yesu. Kama ungejua kuna vitu natamani hata ungeviona basi, ili basi usadiki hata kidogo yale yaliyopo yanayokutafuta wewe. Ungejua. Leo unakataa kuokoka maana huoni wewe, huoni wewe wala hujui. Unapoona hii vita, hivyo vita vinaendelea, viko mbali huko Israeli, mnashangilia hapa Tanzania, ila hilo ni janga linakuja na hapa liko linakuja, si mbali, si mbali. Msishangilie, si mbali, linatengeneza kitu kibaya. Unapoona mataifa yanashangilia eti huu ni muda wetu sasa, huu ni muda wetu sasa. Sikiliza, sikiliza, haujui tu wewe, haujui wewe. Ni muda mbaya huu, ni muda wa kanisa kujitakasa tu, maana hujui. Huu ni muda wa kuokoka huu. Huu ni muda wa kuokoka. Huu ni muda wa jina lako liandikwe mbinguni. Huu ni muda, ni muda, ni muda, ni muda wa kuokoka huu, ni muda. Asante kwa kunisikiliza. Nataka nikuombee kwa Bwana. Nataka nikuombee kwa Bwana. Nataka nikuombee kwa Bwana. Nataka nikuombee. Ndugu zangu mlioko kule, naomba msogee tu karibu. Nataka nikuombee kwa Bwana. Nataka nikuombee. Kuna mengi huwezi kustahimili mwenyewe. Unatamani kuamua kuokoka, lakini unaiwazia dini yako, lakini imekuwa ngumu. Lakini bahati mbaya ni kwamba dini tunazo tu, ila wokovu kuna wakati utakuja ambao wokovu utakuwa haupatikani kirahisi. Muda ambao tumeupata leo wa uhai, acha kucheza nao. Acha kucheza nao, maana utakuja kulilia. Wakati namzika babangu, nakumbuka nilimwambia neno akiwa tayari marehemu, nikasema, baba, hongera, wewe umeshinda, wewe umeshinda mapema. Mungu anisaidie, maana yale ninayoyajua yasitimie, niko hapa. Mungu na mimi anisaidie. Watu walinizuia wakasema unaomba vibaya. Nikamwambia nyamaza, hujui yaliyopo mbele ni mabaya zaidi. Bora ndio maana maandiko yalisema hayakukosea kwamba heri wafu wanaokufa sasa katika Bwana tangu sasa, maana hao watapumzika. Kuna magumu yanakuja hapa. Usifikiri ni wajinga sisi. Kuna magumu yanakuja. Hayo majanga unayoona, mara matetemeko, mamilipuko, maji yanafurika, vimpunga vizito vinakuja, hakuna kitu kingine. Sio unabii gani sijui na nini, ni kuzimu. Ni kuzimu peke yake inafanya haya kwa sababu ina agenda. Ziko 19, ibara zake ni 11. Bado inakamilisha robo ya dunia ife ili wakamilishe mambo yao. Ingieni kwenye mitandao ya kijamii mingine, mgugo wenyewe mtajua. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunajadili, sasa hivi nashangaa. Nashangaa. Huko nchi za ughaibuni kuna kitu kinaitwa microchip. Wazungu wanaita microchip. Kile tulikipanga kwamba after certificate of COVID, yani baada ya hii chanjo ya corona, itakuja electronic card pamoja na microchip. Nimeshangaa wakati niko Dar es Salaam kule Mwanagati, nikapigiwa simu na mtu mmoja yuko Dubai. Akaniambia, Pastor, nimetetemeka nilivyosikia ushuhuda. Electronic card tayari ninayo na microchip ninayo kwenye mkono wangu wa kulia. Nikasema ndio hiyo. Katikati ya kidole gumba na kidole cha pili, nikasema ni yenyewe. Saizi watu wanachanjwa kwa hiari, wanaambiwa eti ni GPS, popote utakapokuwa utaonekana na utasaidiwa. Wewe hakuna. Hiyo iko kwenye mpango. Ina kazi 8 kwenye mwili wa mtu. Ina kazi 8. Chanjo ya corona ina kazi 3. Ila microchip ina kazi 8. Lakini baada ya microchip hiyo mnayosikia, kuna mtu mwingine yuko Japan. Alinipigia baba moja yuko anasomea Japan, ni Mtanzania. Akaniambia, mchungaji, niombee sana. Chuo ninachosomea sasa hivi wametuamuru ili tuingie kwenye usairi lazima tugongwe alama ya muhuri wa moto kwenye paji la uso, ambayo ile ina namba 666. Nikamwambia kataa. Hiyo ni chepa satanis, inakutambulisha ni mwana wa shetani, usikubali wewe. Alivyokataa amekosa registration, wamemwamuru arudi Tanzania. Sijajua amefikia wapi, nina muda kidogo, karibu mwezi siwasiliani naye, lakini dakika ya mwisho walikuwa wamekataa. Kuna pasta mwingine yuko Australia, walimwambia wachungaji wa kule kwenye hilo eneo alilo huyo pasta, waliambiwa lazima wawe na certificate of COVID-19 pamoja na microchip. Yule mchungaji alivyokataa, walilifunga kanisa, wakamfukuza kazi na wakampeleka kwenye kambi ya wakimbizi na wakampiga marufuku, haruhusiwi kuuza wala kununua wala kufanya kitu chochote. Jamani hayo mambo sio ndoto, saa hizi yanaendelea, lakini ni mipango tuliyoipanga, na mimi nikiwa one of member, nikiwa mmoja wa wanachama. Wakati mwingine unaweza usinielewe, lakini nilikuwa mmoja wa wanachama. Kuna wengine wanachama wenzangu nimewaona humu Tanzania wapo, sijui kama wameokoka. Natamani hata wenyewe Mungu awape neema waokoke, tusaidiane kuyasema haya. Wana wa Mungu, unaposikia haya, tuko mwishoni. Yesu anataka mtu aliyeokoka. Inua mkono juu namna hii, sema maneno haya pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, mbele zako nasimama, nimesikia ujumbe huu mzito,
Nimesikia ujumbe huu mzito,
moyo wangu umeogopa.
moyo wangu umeogopa.
Ni kweli, kumbe kurudi kwako kumekaribia.
Ni kweli kwamba kurudi kwako kumekaribia.
Wewe ulisema, siombi uwatoe duniani,
Wewe ulisema siombe watoe duniani,
bali walindwe dhidi ya yule mwovu.
bali walindwe na yule mwovu.
Lakini e Yesu, ninakukabidhi njia zangu sasa.
Lakini ye Yesu, nakukabidhi njia zangu sasa.
Naomba unisaidie nisibaki duniani, pamoja na mengi yaliyopo mbele.
Naomba unisaidie nisibaki duniani na moja na mengi yaliyopo mbele.
Naomba unishike,
Naomba unishike, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
naomba unisaidie, naomba unisaidie. Saidia moyo wangu, okoa roho yangu, niondolee dhambi
Saidia moyo wangu, okoa roho yangu, iniondolee dhambi na vikwazo vyote vinavyonizuia nisiambatane na wewe.
na vikwazo vyote vinavyonizuia nisiambatane na wewe. Ee Yesu, naomba unishike.
Hey Yesu, naomba unishike.
Asante Yesu, asante Yesu kwa kumtuma Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha yangu.
Asante Yesu kwa kumtuma Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha yangu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante
Kama unaweza kuomba, hebu mshukuru Mungu.
Asante jemedari wa uzima.
Muombe Mungu akusaidie kutunza wokovu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Muombe tu Yesu, muombe Yesu. Muombe Yesu, we mwenyewe tu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
We mwenyewe tu mwambie Yesu nisaidie.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Wewe ndiye unayajua maisha yako mwenyewe.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Anayekujua ni Mungu mwenyewe pia.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Mwambie Yesu akusaidie.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Mwambie Yesu akusaidie. Bila yeye hautaweza.
Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu.
Yesu, Yesu asante. Wewe ni Mungu unayeokoa.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Wewe ni Mungu unayeokoa.
Asante Yesu, asante Yesu.
Wewe umelituma neno hili.
Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu.
Asante kwa mambo mazito ambayo bado Bwana unaendelea kuyadhihirisha, ambayo ni mipango na mbinu za shetani juu ya wanadamu.
Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
E Bwana, tutapataje kupona tusipoujali wokovu?
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
E Yesu, tusaidie.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Saidia mama huyo, saidia baba huyo, saidia kijana, saidia mabinti.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ondoa mapepo, ondoa majini, ondoa mizimu, ondoa laana, ondoa mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Eh, Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Come on Jesus.
Asante.
Asante kwa neema yako.
Asante. Asante Yesu.
Asante kwa upendo wako.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante kwa utukufu wako.
Asante. Asante.
Katika jina la Yesu.
Asante. Asante. Asante.